Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Mbunge wa Tarime mjini Esther Matiku ameshtaki serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuendesha nchi kwa upendeleo. Matiku amesema hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa miguu mjini Tarime. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na mwenyekiti wa Chadema kanda Serengeti na mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali na mbunge wa viti maalum wa Segerea. Matiku amesema wakati akiwa Segerea alikuwa kwenye utafiti.
Wakaanza kupiga raia ovyo ovyo. Nafikiri kusema ovyo ovyo mnanielewa. Kwa kawaida askari kama anataka utawale raia, unaonyesha ilani ya kumzuia mara tatu. Wao askari wa Kinondoni hawakufanya hivyo, bali walihemka. Aidha walipokea maelekezo kutoka juu au walifanya kwa kumwogopa bwana mkuu. Akwilina akauawa. Wakatafuta njia ya kujisafisha. Hakika hakika serikali yoyote inayotembea kwenye dhuluma haitadumu milele. Haitafanya nini? Haitadumu milele. Kesi ilikuwa inaendelea, wote tunajua masharti ya dhamana. Nimetumwa Burundi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, barua ikaandikwa, mdhamini akaenda mahakamani. Cha ajabu, nikiwa Burundi nikaona kwamba kuna arrest warrant imetolewa, kwamba mawakili wanasheria wa serikali wanamuinstruct hakimu. Kuna mahakimu wengine wanakuwa remoted, wanaongozwa hivi na serikali, na hii imedhihirishwa. Hakimu Mashauri namtaja bila kuogopa, alikuwa anakuwa remoted na serikali. Ndio maana baada ya kutupeleka Segerea mimi na Mbowe akapata zawadi ya ujaji. Na huu ni ubadilifu wa fedha wa Tanzania maskini, tukemee. Hakimu Mashauri amebakisha mwaka mmoja na staff, unampa ujaji ili aendelee kupata 80% za ujaji kwa mwaka mmoja ambao ana staff, kwamba amewafunga wapinzani. Lakini namshukuru hakimu Jaji Rumanyika, jaji wa Mahakama Kuu, alieleza hukumu yake na akaweka mwanzo mzuri wa kuondoa dhuluma dhidi ya Tanzania. Akaeleza bayana, sisi walituambia tunaripoti, yaani Tarime kila Ijumaa naenda kuripoti da ni Tarime kila Ijumaa nakata milioni 1 kwenda kuripoti kwa sekunde moja pale polisi narudi. Hakimu akamwambia ni kwamba vile mahakama inaomba mkono wa pili kutoka polisi, haiwezekani. Hukumu ipo, nitarudi mara pili hapo kuwasomea mwanzo mpaka mwisho. Kwa ni kwamba mimi kulisikia dhuluma kwanza ni woga, wanajua mtiti wetu hapa Tarime. Lakini pili, kwa upande mwingine nikasema ilikuwa ni neema kwangu. Mimi nilipoenda Segerea nimeona mengi, na pale Segerea ni kama case study tu. Yale ambayo nimeona naenda kutumia kama case study kwangu kuweza kuwatetea Watanzania wote waliopo magereza kwingine kote. Peoples! Ndugu zangu, yameelezwa mengi hapa nini tumefanya. Halmashauri ya Chadema, mbunge wa Chadema, tumefanya mambo na mnayaona, na tutaendelea kufanya mambo. Ndugu yangu Pacha alisema CCM wanapita kupiga picha, hawapigi picha tu, wakipita vetutoendewa wenyewe. Sasa sisi tusiende mbali, tulinganishe jimbo la Tarime mjini na jimbo la Rorya jirani linaloongozwa na mbunge wa CCM, halmashauri ya CCM, rais wa CCM. Tulinganishe maendeleo pale, wala tusiende nyuma. Tulinganishe Tarime mjini na Rorya, maendeleo yaliyoko hapa, mbunge Chadema, halmashauri Chadema, tulinganishe na upande wa pili.